Kwa majina naitwa Constantine Pasco kutokea TIA, ni coordinator wa Career Development Programs kwa campus ya Mtwara. Lengo kubwa ya programu hii ni kuwawezesha wanafunzi, kuwapa uwezo wa kuweza kutafsiri kile kilichoko darasani, kukigeuza, kukiweka katika soko la ajira, soko la kujiajiri, kwa sababu hatuwapi tu ile elimu ya darasani, bali pia tunawaongezea ujuzi, mambo ya ziada, ili waweze wanapotoka waweze kuajirika, waweze kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo ndio lengo la programu hii ambayo tunaita ni Career Development Program. Na leo tumekuwa tuna session ambayo inahusiana na issue za CV writing pamoja na interview skills. Kwa hiyo ni kuandaa sasa hasa wale wanaopenda kuja kuajiriwa. Tunajua soko sasa limekuwa ni gumu, kwa hiyo mwanafunzi inabidi awe na ujuzi wa kutosha, ajue CV anaandikaje kuanzia huku, ajue interview, siku akienda interview anafanyaje, ili walau awe kwenye ushindani. Kwa hiyo huwa tuna program nyingi, zikiwepo program za kujiajiri, ila program pia za kuboresha zaidi yale wanaosoma darasani, ili waweze kupata knowledge zaidi kwamba anapotoka hapa aweze kuwa ni marketable au aweze kufanya vizuri mtaani. Mafunzo haya ni yanachukua ni wiki mbili ambao yanafanyika katika awamu mbili, yani yanafanyika leo Jumamosi na Jumamosi inayofuata pia. Kwa hiyo kuna shindano la uandishi wa CV bora. Kwa hiyo wapo katika training kurekebishiwa zile CV ambazo tayari wameshaandika ili waweze kwenda kuzimodify sasa, kuziweka vizuri zaidi, na hapo wiki ijayo ndio itakuwa finali. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanashiriki watapata nafasi ya kwenda kuboresha CV zao kwa ajili ya finali sasa ambayo itafanyika wiki ijayo na mshindi aweze kupatikana. Ukweli CV imekuwa ni changamoto sana kwa watu wengi, sio tu CV bali hata hizi ujuzi wa usaili umekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Kwa hiyo kumekuwa kuna shida, unashindwa kuelewa, mwanafunzi anashindwa kuandika CV vizuri. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi kwenye soko yuko vizuri, anaweza kufanya kazi vizuri, ana ujuzi mzuri, lakini namna ya kujirepresent sasa, ile kujiwakilisha kuanzia kwenye CV atakavyoenda kwenye interview, anashindwa kutetea kile alichonacho. Kwa hiyo lengo la hii program ni kumpa uwezo sasa kuanzia katika uandishi wa CV ambayo mwajiri anaweza akaiona akasema huyu ni mtu potential, ni mzuri. Kwa sababu unakuta mtu ana uwezo mzuri lakini kwenye CV yake inakuwa ni mbaya, kwa hiyo anakosa ile kazi kwa sababu tu ameshindwa kuandika CV nzuri. Kwa hiyo program kama hizi tunaziona ni muhimu sana kwa ajili ya wanafunzi. Kwa kweli moja ya kazi za TIA pia ni kufanya consultation na kutoa training mbalimbali, sio tu kwa wanafunzi bali hata kwa watu wa nje. Kwa hiyo kama kuna watu wa nje ambao wana uhitaji wa hizi elimu, issue za career development, CV na interview skills, wanakaribishwa sana. Wanaweza wakafika chuoni kwenye taasisi wakaleta maombi, baada ya hapo utaratibu utafanyika. Kwa hiyo hii elimu pia inaweza kwenda kwenye jamii sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kama watu wana uhitaji, tunawakaribisha sana, wanaweza wakapata mafunzo haya kwa muda wowote ule kutokana na uhitaji wanavyohitaji wao.
Naitwa Madam Nusrat Saidi, ni mwalimu hapa TIA Mtwara na vile vile ni facilitator katika hizi shughuli za CV writing pamoja na interview. Pamoja na kwamba leo tulikuwa specifically kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wetu jinsi ya kutengeneza CVs, lakini vile vile kuna elimu pia ambayo imetolewa kuhusiana na interviews. Kwa mwanafunzi wetu amepata elimu ya kumwezesha kujua kwamba interview ni kitu gani na vitu gani ambavyo anatakiwa azingatie wakati anaenda kwenye interviews. Vitu vingi amefundishwa, communication skills, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuapia kwenye interviews, anatakiwa avaeje, anatakiwa aongeeje, lugha ambayo anatakiwa itumie, maneno ambayo vile vile ni very potential katika interview yoyote ile. Pia wanafunzi wetu leo wamepata ujuzi huo. Tunashukuru sana kwa mwitikio wa wanafunzi wetu, tunashukuru sana kwa taasisi yetu kwa kuwa leo hii tupo katika maeneo ya taasisi tukiwa tunafanya kazi hii.
Okay. Kwa majina naitwa Adrian Godwin Lianga, ni mwanafunzi wa Diploma 1, nachukua kozi ya Procurement and Logistic Management, yani manunuzi na ugavi. Leo tuko hapa kwa ajili ya kupata skills zinazohusiana na masuala ya CV pamoja na interview, ambapo tumeweza kupata masomo mbalimbali jinsi gani ya kuandaa skill, ya kuandaa CV, Ya jinsi gani utaweza kuprepare CV yako kwa ajili ya kwenda kuapply. Pia tumepata mafunzo jinsi gani ya kuweza kufanya application, yani kuomba kazi serikalini, ajira serikalini. Pia tumepata mafunzo jinsi gani ya kuweza kuperform vizuri kwenye interview. Tupo ndani hapa na wawezeshaji mbalimbali, tunaendelea kupata mafunzo jinsi gani na namna gani ambavyo unatakiwa kuwepo ukiwa kwenye chumba cha interview. Kwa somo la leo litatuwezesha kwa sisi wanafunzi ambao wanahitimu ambao na pia ambao bado wapo wanaendelea na masomo, nikimaanisha certificate na diploma yani jinsi gani ambavyo watakavyo graduate hapa wataweza kwenda kwa vizuri zaidi huko mtaani wanapoenda kuomba ajira, kwa sababu kama tunavyojua wanaomba kazi ni wengi, lakini wanaohitajika ni wachache. Kwa hiyo mafunzo haya yatakuwa msaada mkubwa sana kwetu.
Kwa majina naitwa Zainabu Anthony. Mafunzo ya leo ya CV writing yamenisaidia vizuri katika maisha yangu kwa sababu ni binti naenda kumaliza diploma 2 na naenda kuapply kazi. Kwa hiyo hapa itanisaidia katika kuandaa CV writing yangu na imani itakuwa nzuri zaidi na encourage na wengine waweze kufika session ijayo.
Kwa majina naitwa David Matayo Milimo, nachukua diploma ya uhasibu mwaka wa pili, yani diploma 2. Tupo leo katika tukio kubwa au katika event kubwa ambayo ilikuwa ni workshop ya CV writing na masuala ya interview skills. So binafsi nimejifunza mambo mengi na pia nilikuwa sijawahi kutarajia kuona kitu kama hichi katika taasisi yetu, lakini leo hii nimeiona na feel proud, najiona kama ni mmoja wa watu katika taasisi ambao nikitoka hapa nikigraduate, nikienda mtaani nitaweza kufanya vizuri katika masuala ya interview na pia katika kuandika CV.
Na naitwa Grace Vedasto Lusobia, ni mwanafunzi wa Diploma 2 in Business Administration. Sisi wanafunzi leo tumeweza kujifunza jinsi ya kuandaa CV na pia jinsi ya kujiandaa na interview, na pia itatusaidia katika maisha ya baadaye kwamba tunaweza tukajiandaa vizuri na interview na pia jinsi ya kuandaa CV pia itatufanya tufaulu katika interviews.